Habari zenu wa Tanzania na watu wote wa nchi za jirani na Tanzania. Sisi tuna maji asilia. Maji haya ni mazuri sana kwa kunywa kwa sababu ni maji kama yanavyojitambulisha, ni maji asilia, maji kwa ajili ya kuupa mwili nguvu na kuboresha afya. Kwa hiyo maji haya tunayatoa kwenye vyanzo vikubwa vya maji ya asili. Tunakumbuka huko nyuma kulikuwa na maji ya visima ambayo maji hayo yalikuwa na baridi asilia. Ni maji kweli ya kunywa yenye baridi na yale yale ambayo Mungu aliyaumba ili sisi tuweze kunywa na kujipatia afya. Kwa hiyo maji hayo ni maji asilia peke yake. Kwa hiyo jina hili linaelezea ubora na kiwango ambacho maji haya yatakupa faida kubwa sana kwenye mwili wako. Kila Mtanzania anatakiwa kutumia maji haya. Kwa hiyo maji yenye afya kwa ajili yako ni maji asilia.
Mimi ninakunywa maji ya asilia. Wewe je?
Mimi nakunywa maji asilia.
Asilia ni na maji ni?
Ni maji Ni asilia.
Kwa hiyo mtu yote akisema nataka maji
anunue asilia, bei rahisi sana.
na ni bei
Tunauza kwa pakeji zote. Tuna ujazo huu wa nusu lita, tuna ujazo mwingine wa lita 1.7. Sawa?
Kama nataka kuwa wakala,
tupigie simu.
Halo, maji ni na asilia ndio maji.
asilia
Kwa hiyo kumbe kuvaa nguo za kubana changamoto pia.
Hey.
Mm-hmm. Okay,
Sawa. Kwa hiyo pia kuandaa namna wanavyofua nguo na kuanika na namna ambavyo
haswa nguo za ndani.
Nguo za ndani. Mtu anafua nguo anaanika ndani, sawa, lakini akianika ndani hainyooshi, anaivaa tena. Anapoanika ndani anaanika chooni, alafu choo kiko wazi, sawa.
Bakteria wanatoka tena kwenye choo mle
wanaenda kwenye nguo.
Lakini Edi, tukisema tufuatilie hivyo vyote kwa kweli maisha yatakuwa magumu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio maana ni magumu mno.
Ndio maana sasa tukaleta kidonge.
Kidonge. Na sasa inaitwa Flora Jina la Flora Nitetee limefutika.
Kidonge. Limefutika kabisa.
Nimebaki na jina la Flora Flora Kidonge.
Kidonge. Na nafikiri bado unaendelea kuwatetea. Bado unaendelea kuwatetea kwa sababu gharama imekuwa kubwa sana za kutibu hayo magonjwa. Lakini hata mtu tu kama kila mwezi anatumia vidonge vya maumivu akiwa kwenye siku zake, kila mwezi labda anatumia vidonge vya 10,000, akiishi miaka 10 huyu mtu anatumia pesa nyingi sana kwa sababu tu ya maumivu ya wakati wa hedhi, bado hajapata maambukizi.
sana
Kwa hiyo kwa kutumia kidonge unaweza pia kukataa maumivu wakati wa hedhi, sawa. Unaweza pia kukataa maambukizi ya PID na UTI. Sasa kwenye UTI, wewe na mume wako, wewe na mwenzi wako hamwezi kupata maambukizi kidonge.
ukiwa unatumia Iko hivi, mimi nimetumia kidonge, ni mwanamke, mwanaume hawezi kutumia kidonge. Lakini anapokuja mwenzi wangu kujamiana na mimi, anapona ponaje? Yaani ile inamsaidiaje yeye anapona UTI?
Ni swali zuri unauliza, lakini kujibu kwa ufupi sana kwamba unapotumia kidonge, kile kidonge kinakuwa kina nguvu ya dawa, kina nguvu ya harufu. Sawa? Lakini pia kazi yake kubwa ni kufanya maintenance kwa mwanamke. Sawa? Sasa unapotumia wewe kidonge, kile kidonge ukikitoa, sawa, dawa inabaki mle ndani. Kuna dawa inabaki mle ndani yenyewe, kwa sababu hizo siku sio za kufanya kazi. Hizo siku tunazosema unatumia, unalala nacho siku 4, siku 3, siku ngapi, kulingana na washauri watavyokushauri, lakini ile dawa haifanyi kazi zile siku.
Ile dawa baada ya kutoa uchafu ndio inaanza kufanya kazi.
Aha. Kwa hiyo yule mwenzi wangu akija kuniingilia mimi, anakuta ile dawa iko mle ndani, ndio inamtibu na yeye.
Yeah. Ndio inamtibu.
Okay, nimekuelewa. Na kwa mfano nimetumia dozi nzima kuanzia vidonge labda 6, kutokana na kwamba labda sikuwa na PID, sina fibroids, sina hayo magonjwa makubwa makubwa.
Ndio. Ndio.
Nikatumia vidonge 6. Vinanilinda muda gani kupata maambukizi mapya?
Kwa mtu ambaye anatumia dawa kidonge kwa mara ya kwanza, tunamshauri amalize dozi. Amalize dozi kwa maana ya kwamba atatumia ile kidonge kwa muda wa mwezi mzima au zaidi ya hapo. Lakini anapokaa mwezi mzima anakitumia ile dawa dozi yetu, ile dozi kwanza itamkinga na magonjwa makubwa. Magonjwa makubwa, kwa sababu tumezungumzia tu PID na nini, lakini kuna kansa ya shingo ya kizazi. Wanawake wengi, asilimia zaidi ya 30 ya wanawake wametolewa kizazi. Kwa nini wametolewa? Kwa sababu ukikiruhusu kizazi kuendelea kuishi, utaruhusu pia maambukizi yaendelee kuwepo, kwa sababu hakukuwa na kidonge. Sawa? Kwa hiyo wanawake wengi tayari wamekuwa wahanga wa tatizo la kukwepa au kujikinga na kansa au saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kitu cha msingi sana, haijalishi unaumwa au hauumwi, kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu unajamiiana au uliwahi kujamiiana huko nyuma, labda miaka 10 imepita umejamiiana, si ndio? Ni lazima utumie kidonge kwa sababu ulitumika, na kama ulitumika basi kuna uharibifu ulitokea.
Na Edi, mimi ninavyosoma pati za vile vidonge, ninaona kuna mahali wanasema na zile vipeperushi, kuna mahali wanasema kwamba ukitumia kile kidonge dozi ukamaliza, kinakulinda zaidi ya mwaka mzima kupata maambukizi mapya.
Ukitumia dozi nzima ni kweli. Ukitumia kidonge kimoja kina uwezo wa kukulinda na maambukizi kwa muda wa miezi 6.
Kidonge kimoja tu.
Kimoja tu. Hauwezi kupata maambukizi kwa muda wa miezi 6.
Lakini hapo niwe siumwi.
Hapo haumwi chochote.
Okay.
Lakini ukitumia dozi nzima ni zaidi ya miaka 2.
Okay. Haupati maambukizi.
Haupati maambukizi yoyote,
Kwa hiyo jamaa akienda huko akija na maambukizi yake,
anaishia pale pale. Lakini angalizo hapa kwenye maambukizi kunatakiwa kujulikane pia, tunayoyaongelea hapa ni maambukizi ya UTI na magonjwa ya sexual, ya magonjwa sio HIV.
yeah. Sio HIV.
Kwa sababu unapotumia kidonge, ile kidonge kinafanya maintenance. Kwa hiyo uke unarudi kuwa kama wa mtoto. Hauna bikra, lakini wale watu wengi wanaonunua kidonge anakuambia wakati naingiza kidonge, kidole kiliingia kwa urahisi sana.
Yeah.
Sawa, lakini wakati wa kutoa
Wakati wa kutoa. Hey. Yaani mtu anakwambia, anapiga simu kabisa, unasikia sauti yuko washroom. Anakwambia, Flora, nifanyeje? Siwezi, nikiingiza kidole hakiingii kabisa.
yeah.
Namwambia jioshe na maji ya uvuguvugu ili zile sehemu zako ziachie, lakini sio uweke maji mle ndani.
Ziachie.
Kwa hiyo unajiosha na maji taratibu ndio unatoa. Mwingine anatoa uchafu ule kama alikuwa na PID. Anatoa uchafu mwingi hivi. Lakini akichambua kwenye ule uchafu haoni kidonge.
Au ni kidonge.
Anasema, Flora, mbona kidonge hakijaja? Namwambia umeingiza kidole ukitumia hiyo gloves. Kwa sababu kule kuna gloves mbili unavaa kwenye kidole hiki.
Yeah.
Ananiambia siwezi kuingiza kidole. Namwambia taratibu utaweza. Kwa hiyo anatumia zaidi ya dakika 20 kuhakikisha anatoa uchafu wote mpaka aweze kukutana na kidonge.
Kutoa kidonge na kidonge
Kwa hiyo mtazamaji unayetutizama, kwanza kuna changamoto moja watu wanapiga simu sana kwamba wanapoanza kutumia kidonge wanapata muwasho. Lazima wapate ule muwasho kwa sababu ya nini hadi?
kwa sababu ya ndio tiba, yaani kama dawa ndio imefika sasa. Kama unatumia dawa za ngozi, si ndio? Zinakuwa zingine zinawaka moto, zinaleta moto, zingine zinawasha. Kwa hiyo kuna watu wanasema wanawaka moto, kuna watu wanasema wanawashwa.
Hii ni dawa. Kwa hiyo dawa ile ndio kama nilivyosema, baada ya kutumia ndio dawa inaanza kufanya kazi. Sawa. Kwa hiyo inapenya sasa kwenye seli, inaingia ndani kwa sababu ya kufanya maintenance. Mwanamke na uzazi wake ni kama barabara. Sawa. Kwa hiyo kulingana na mabonde kunakuwa barabara mpya, haiwezi kukaa miaka.
Kila siku
Mwanamke labda unakuta ana miaka 30, kila mwezi anaenda period. Yai linapita kila mwezi. Hivi tunavyosema yai linapita, si ndio? Baada ya miaka 30 hiyo barabara ingekuwa hai kweli?
Ndio maana maumbile yanakuwa makubwa.
Ingekuwa na mabonde sana. Ya, kwa hiyo ni vizuri sana mwanamke atumie kidonge. Na kidonge ni cha Nifo peke yake. Kinachopatikana Nitetee peke yake. Viko vidonge vingi.
Yeah.
Ya, viko vidonge vingi, kuna dawa nyingi pia.
Nimekutana na kuna vidonge vina majina majina, lakini siku moja nimerekodi clip yangu nikaiweka kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Okay.
Akatokea mtu mmoja akaichukua, anayeponda ponda majani ya mgagani, anachanganya sijui na nini, anafunga kwenye vitambaa, anawauzia watu wajiwekee kwenye uke wao. Watu wakawa na screenshot wananitumia, huyu anatumia clip yako kutangaza vidonge vyake ambavyo sio sahihi. Mimi ikabidi niende kwenye ukurasa wake, nikaikuta ile clip yangu, ameweka clip yangu upande mmoja, upande mmoja akaweka vidonge vyake ambavyo amefunga vitambaa vitambaa, vitu ambavyo havieleweki. Nikampigia, sikumpigia mimi direct, nikatafuta mtu akampigia, akaanza kumuuliza, ehe, vidonge vyako? Anamwambia vidonge vyangu vinafanya kazi sana. Kwani vidonge vyako vinafanana na vya Flora? Flora gani? Flora Nitetee. Akamwambia hivi vya kwangu ni tofauti, vya kwake sijui, lakini vya kwangu mimi tofauti, wale wanauzia majina. Kwa hiyo mimi vya kwangu vinafanya kazi, na kwanza utumie, sijui alisema vidonge 10, lakini hivyo vya kwake anasema vidonge 6 havifanyi kazi. Akaulizwa bei ya vidonge 10 shilingi ngapi? Akasema shilingi 10,000. Akaulizwa kwa nini cha Flora unasema hakifanyi kazi kama cha kwako? Akasema kwa sababu yeye vidonge vyake ni 6 tu, lakini vya kwangu mimi ni 10. Akaulizwa hivyo vidonge vyako vinatambulika kiafya? Akasema hamna, tunanunua dawa kwenye maduka yanauza tiba asili, tunakuja kuponda ponda, tunaanika, tunafunga. Akaendelea kumuuliza, okay, vya Flora unavijua? Akamwambia nimekwambia yule anauzia jina, sisi tusiokuwa na majina tunauza dawa nzuri lakini hazijulikani. Mimi sikukasirika kwa kwamba anauza zile dawa, hapana. Kilichoniudhi, kwa nini alitumia sauti yangu na picha yangu kutangaza bidhaa zake? Lakini mbaya zaidi akaenda viral kwamba dawa zetu hazifanyi kazi, tunauzia majina. Lakini nilivyoangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram sikuona testimony hata moja. Tofauti na mimi kwenye kurasa yangu ya Instagram kuna manyamanyama, kuna mavimbe vimbe, kuna masauti ya watu wanaongea kwamba nimepona, kuna picha, kuna message za watu wanaotuma. Huwezi kutengeneza ushuhuda wa uongo mkubwa kama ule.
Watu wote hao.
Lakini mimi nilimsamehe tu. Hadi tuendelee. Lakini mtazamaji unayenifuatilia, story yetu itakuwa ni ndefu. Kwa hiyo tutakuwa tunakuletea kipande baada ya kipande, kwa sababu tuna mengi ambayo tunazungumza na Edi. Hapa kumpata huyu ni kazi. Kwa hiyo lazima huu muda niliompata niutumie vizuri. Ukitaka kumpata zaidi utampata akiwa jikoni, lakini hapa hayupo jikoni. Tumekaa shambani, kuna upepo unaosikia, mandhari nzuri, hewa ya kutosha, tunaangalia ndizi tu humu shambani na magimbi. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Niko na Misaidi.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.